Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi al-Amin, Sayyidina Muhammadin Abul Qasim sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kila sifa njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa uwezo wake na utukufu wake ametukutanisha tena katika siku tukufu ya Yaumul Jumua, katika darsa zetu ambazo tunakumbushana yale yaliyokuwa ya kheri na kukatazana yale ambayo yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii ndugu zanguni, nataka tuelezane masala fulani, masala ambayo yanatokana na munasaba wa Qur'ani, lakini pia yanatokana na munasaba wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini darsa letu la leo? Darsa letu la leo linahusiana na Mola wako yuko pamoja na wewe. Mola wako yuko pamoja na wewe, na Mola wako ana uwezo mkubwa sana juu yako. Kila kitu Mola wako amekikadiria, kila kitu Mola wako amekupangilia, kiwe cha kheri kiwe cha shari, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekipangilia katika utaratibu uliokuwa mzuri. Na lengo la kutafuta darsa kama hizi ni kuelekezana mafundisho sahihi, mafundisho ambayo unayapata kupitia Qur'ani, kwa maana ya Qur'ani ndiyo mwongozo wetu unaotuongoza katika ulimwengu huu wa kidunia. Ilhali katika mfumo ambao tunaishi kibinadamu, zipo hali ambazo tunakutana nazo, imma unaghadhibika katika jambo fulani ambalo limekukumba. Lile jambo linalokukumba likiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia likukumbe, liwe la kheri litakukumba, liwe la shari pia litakukumba, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye pia kwa uwezo wake anaweza kuliondosha hilo pia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Qadir, Mwenyezi Mungu ni muweza, anaweza kuondosha yale yote ambayo wewe huyafikirii katika mtazamo wako, isipokuwa Mwenyezi Mungu tayari ameyaona katika macho yake ambayo ameyaficha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inawezekana kwenye maisha ambayo tunaishi kila siku, yapo mambo ambayo yanakutana na sisi. Katika kukutana nasi, basi inatakiwa lile linalokukumba la kheri, jua kabisa Mola wako tayari aliandika kwamba hili litakukumba wewe. Yani ikiwa kheri yoyote unakutana nayo sasa hivi, tayari Mola wako alikwisha kuiandika wewe utakutana nayo. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye Allah ni Qadir. Miongoni mwa majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Qadir, kwa maana Mwenyezi Mungu ni muweza. Mwenyezi Mungu anaweza katika kila mambo ambayo unayafikia mwenyewe. Mwenyezi Mungu hana sifa ya kuwa hawezi, la hasha wakalla. Mimi na wewe mwanadamu ndio tuna sifa ya kutokuweza, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kufanya makubwa miongoni mwa makubwa. Tena ukilitazama tu kiakili na jicho la tatu, inawezekana mimi na wewe sasa hivi hatujui kwamba kesho tutafika, lakini pia hatutambui kwamba kesho utakuwa nani, lakini pia hautambui kesho utachukua nafasi gani. Ndugu yangu, Mola wako Subhanahu wa Ta'ala tayari amekukadiria katika hicho ambacho unachokifikiria. Cha msingi ni kumuomba sana ili uwafikiane na kile Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokukadiria. Ikiwa ni cha kheri, basi muombe Allah dua akukadirie la kheri, lakini pia ikiwa ni baya katika miongoni mwa shari, basi muombe Mwenyezi Mungu pia kwa kudra zake na uwezo wake aweze kukuondoshea hilo baya. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika kitabu kitukufu Al-Qur'ani Al-Karim katika Suratul Baqara aya ya 20, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamalizia kwa kusema maneno haya matukufu ambayo ndiyo munasaba wa darsa letu la leo: Mola wako yuko pamoja na wewe, Mola wako ana uwezo mkubwa sana juu yako. Anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika tamko hili, inna Allaha, hakika awaye Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu Mwenyezi Mungu ni muweza. Yani kila kitu unachokifikiria katika ulimwengu wa kidunia, Mwenyezi Mungu ni qadirun, Mwenyezi Mungu ni muweza, amekikadiria kwa maana tayari amekipanga. Na tamko hili linakuja kwa sigha mbalimbali, linakuja kwa taratibu ya mifumo mbalimbali kupitia Qur'ani.
Inawezekana tamko hili la inna, kwa maana imekuja harfu ya taukidi ambayo ni inna, lakini pia Mwenyezi Mungu alivyoonyesha utukufu wake na sharafu yake ya uwezo wake kwamba yeye Allah ni qadir ala kulli shay'in, tena juu ya kila kitu, kila kitu unachokifikiria wewe. Inawezekana ukafikiria mfano kwa maana kule kupata mtoto, kwa maana kupata ujauzito. Ule ujauzito ni kitu kidogo sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah amesema ala kulli shay'in, yani ala kulli shay'in, kwa maana ni vitu vidogo. Yani hivyo unaufikiria wewe kwa Mwenyezi Mungu ni vitu vidogo sana. Ikiwa unaifikiria njaa, kwa Mwenyezi Mungu njaa ni kitu kidogo sana. Kwa maana Mwenyezi Mungu anaweza kukufungulia. Mwenyezi Mungu ni qadir, wakati wote Allah anakuponya katika jambo lako. Lakini pia inawezekana leo hii unafikiria kuhusiana na suala zima la kukosa ajira, kukosa kazi. Ndugu yangu, Mola wako ni qadir, Mola wako ni muweza, anaweza juu ya kila kitu kukifanya, kwa sababu yeye Allah tayari ameshatupanga. Ndio maana anatuambia inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Anaitumia harfu ya taukidi kutuonyesha kwa maana jambo hili kwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni qadir, na ndio maana ikatumika ala, kwa maana ala hiyo imekuja kufanya kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni muweza juu ya kila kitu unachofikiria wewe, kwamba hakuna ala zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna wajuu isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akasema kulli shay'in, hiyo kullu kwa maana utaifanya ni kullu kullia, kwa maana ya kila jambo. Mwenyezi Mungu ni qadir, Mwenyezi Mungu ni muweza, Mwenyezi Mungu anaweza, tena anaweza kikweli kweli. Ukimtazama bwana mkubwa Ibn Jariri Tabari katika tafsiri yake alipokuwa pia anapita maelezo haya kupitia mfumo huu hilo ambao Allah amelitumia, kutumia hayo maneno Allah alivyoyaweka kwamba Mwenyezi Mungu amejinasibisha na utukufu wake, amejinasibisha na uwezo wake. Na ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala pale pengine ambapo Allah ameileta tamko hili, lakini analileta kwa sigha nyingine. Ukiangalia katika Surat Ali Imran, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innaka ala kulli shay'in qadir, yani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mweza juu ya kila kitu. Innaka ala kulli shay'in qadir, ametumia inna, lakini pia akaweka kafu ya khitabu kwamba inamuonyesha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ala kulli shay'in qadir. Maneno yetu ni vile vile, mwanzo lilikuja tamko la inna, huku imekuja innaka, kwa maana hawi mwingine isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khitabu ya kafu inaonyesha utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tamko hili hili huwa linakuja tena kwa sigha nyingine, kwa sigha ambayo Mwenyezi Mungu pia Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Al-Qur'an, wallahu ala kulli shay'in qadir. Anatumia wallah kwa maana inatumia wau, wau hiyo ni wau ya qasam, Allah anaapa, yani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitumia wau lilqasam kwa maana anaapa juu ya kila kitu, yeye Allah ni muweza. Watu wa tauhidi wanatambua uweza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma vizuri katika somo la tauhidi, miongoni mwa mifumo kamili ya nguzo za imani ni kuamini qadari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qadari ya kheri na qadari ya shari inatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndani ya somo la tauhidi, ukiwa na imani ya kikweli kweli, ni lazima uamini sala hili, kwa maana Mwenyezi Mungu yeye ndiyo qadir, Mwenyezi Mungu ndiyo muweza, mutasifu bikamali, amesifika kwa ukamilifu, amesifika kwa qadir, kwa uwezo, kwamba Allah anaweza kuyatenda wakati wowote. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekadiria leo hii upate kile ambacho ulichokipata, ndugu yangu, utakipata na hakuna ambaye atakayepinga. Na Mwenyezi Mungu akisema leo uwe mtu, utakuwa mtu fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuteua wewe kuwa mtu fulani, kuwa kiongozi, ima kuwa mbunge, kuwa rais, kuwa diwani, kuwa mwenyekiti, Mwenyezi Mungu tayari amekukadiria kuwa hilo ni jambo lako. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anaweza akajalia katika uwezo wake kuwa wewe ni profesa, kuwa wewe ni mchumi, kuwa wewe ni nani, kuwa wewe ni nani. Yote haya ni katika uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mtu Mwenyezi Mungu alimpangilia, alimwekea katika utaratibu kwamba huyu atakuja kuwa nani, kwamba huyu atakuja kuwa hivi, kwamba huyu atakuja kuwa hivi. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anatueleza katika maelezo yaliyokuwa marefu kuhusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuhusiana na kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba uwezo wa Allah juu yetu ni mkubwa sana, na Mwenyezi Mungu tayari ametuandikia, tayari ametukadiria riziki yako, tayari Mwenyezi Mungu ameipanga. Lakini pia kazi yako Mwenyezi Mungu tayari ameipanga. Kifo chako Mwenyezi Mungu tayari ameshakuandikia. Lakini pia Mwenyezi Mungu anatambua kwamba wewe ni wa kheri au wewe ni wa shari. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo juu yako. Tambua uwezo wa Mola wako ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, kwani maisha haya tunayoishi ni maisha ambayo bila kufikiri kwa makini uwezo wa Mola wako, inafikia wakati unaweza ukamuasi Mola wako, lakini pia inaweza ikafikia wakati ukamshirikisha Mola wako katika kufanya mambo mabaya. Tusifanye mambo mabaya. Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa sana juu yetu. Isifikie hadi ndugu yangu ukamshirikisha Mola wako kwa kufanya matendo mabaya, matendo ambayo yanamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba unashindwa kutambua kudra, unashindwa kutambua uwezo wa Mola wako. Inawezekana umepatwa na jambo la shari, kuna watu wanakuhusudia, kuna watu wanakufanyia mambo kadha wa kadha, kuna watu wanakufanyia sihiri, wanakufanyia kila jambo baya. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu ni Qadir, Mwenyezi Mungu anaweza kuyaondosha hayo. Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Wapi tena Allah anatueleza kwa tamko hili hili? Allah pia anatueleza katika Suratul Maida aya ya mwisho kabisa 120, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuletea wa huwa ala kulli shay'in qadir. Msikilize Allah tena anatuambia hapa, wa huwa, anaileta dhamiri ya kuonyesha anaakidi maneno kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu yeye ni muweza. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Una nini ndugu yangu? Matamko haya ya Qur'ani yamekuja takriban katika sigha mbalimbali, lakini leo hii tumepata katika sigha hizi nne. Ndugu yangu, tambua kwa umakini, Mola wako ana uwezo mkubwa sana juu yako. Ukifikiri kwa makini, naamini yapo mambo utayapata katika kuishi kwako. Katika kuishi kwako, amini unavyoamini kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukadiria, ndugu yangu, utakipata. Lakini pia inawezekana kuna jambo la shari watu wamekukusudia kukufanya. Chukua maneno haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la yuraddu alqada illa bidua, airudi qadha ya Mwenyezi Mungu isipokuwa bidua, kwa maana ya dua, kwa maana ya kudra ya Mwenyezi Mungu, ile ya shari au ya kheri itasogea karibu kwa kupenda sana kufanza dua, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiyo Qadir, Mwenyezi Mungu ndiyo muweza, anaweza kukutekelezea katika kila ambacho wewe unakifikiria. Yapo ambayo kimtazamo wa kawaida, kiakili ya kawaida hayawezekani. Inawezekana mathalan, ipo siku ulikuwa mfukoni mwako una shilingi 10,000 au una shilingi 5,000, unapita barabarani ukamkuta kipofu au ukamkuta bubu ambaye anaomba, anakuomba msaada, na wewe ukitazama ndani ya mfuko wako una 5,000 au una 10,000 hiyo hiyo. Lakini kutokana na kuingiwa kwa imani ya kuona yule ambaye uliokutana naye, yule kipofu au yule bubu au yule mtu mlemavu, ukamwona hali yake ngumu, dhaifu hali, ana hali mbaya, ukaingia na huzuni kubwa, ukaingiwa na hofu, ukasema hii 5,000 yangu mimi nampa yeye. Ndugu yangu, inawezekana tukio hili lilikutokea. Sikiliza kisa hichi ambacho kitakuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukampa yule bubu 5,000 au ukampa yule kiziwi au yule ombaomba ukampa 5,000. Baada ya kumpa 5,000 ukaondoka kuelekea katika shughuli zako. Hujapiga hatua hata 20 au 30, unakutana na mtu anakupa 50,000. Ndugu yangu, katika maisha yako hujakutana na swali hili, hujakutana na hali kama hii. Ikiwa kama umekutana na hali kama hii, tambua uwezo wa Mola wako. Mola wako ni Qadir, Mola wako ni mkubwa sana, ana uwezo mkubwa katika kuyapangilia mambo yako. Kwani mathalan kuna mtu leo hii ametangazwa, kwa maana ameelezwa kuwa ni bilionea ndani ya Tanzania yetu hii. Kwani kuna mtu ambaye alifikiria hili? Mtu wenyewe ana sigha yake, ukimtazama kwamba unaweza ukasema huyu ana mamlaka ya kuwa na hela, kwa maana unaona mtu huyu bilionea, huyu anakuwa bilionea tayari. Mwenyezi Mungu amekadiria kuwa huyu awe bilionea Tena kwa kuokota mawe hayo mawili tu ya Tanzanite. Tazama, tuko ndani ya Tanzania, Mwenyezi Mungu anamleta ndani ya mwaka huu 2020, Allah anamleta bilionea ambaye watu wote hawakutarajia, tena anatokea katika kabila ya Masai. Ukitazama kimfumo wa kawaida ya kiakili unaweza ukasema, vipi huyu awe tajiri? Lakini Mola wake tayari amekadiria huyo awe tajiri. Huyo ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuyafanya yoyote ambayo wewe unayafikiria kwamba huna uwezo nao, Mola wako ana uwezo mkubwa kuyafanyia katika hayo. Lakini pia tunaishi kwenye jamii zetu, kuna watu leo hii amemaliza chuo, ana kila kitu kilichokamilika, ima ana uzoefu mzuri sana katika kufanya kazi, lakini mpaka leo kila anapokwenda kuomba anashindwa kupata kazi. Ndugu yangu, Mola wako bado hajakadiria katika hilo. Mola wako akikadiria halitochelewa, kwa sababu huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu Mola wako ni muweza. Ikifikia wakati wako utapata kile ambacho kilichokuwa cha kheri. Lakini pia ewe dada, ewe binti ambaye mpaka leo hii unanungunika, unahuzunika, ukisimama kila siku qiyamul laili, ukienda katika dua mbalimbali, ukifanya adhkari, ukifanya istighfari mbalimbali za kumwomba Allah akupe mwenza ambaye aliyokuwa mzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukadiria utampata wako ambaye atakayekuwa Mwenyezi Mungu amekukadiria kuwa huyo ndio awe wako. Inawezekana pia kuna wale ambao walipata mitihani, ima alimpata mwenza lakini hakuwa mwenza mzuri. Mola wako Subhanahu wa Ta'ala alikadiria hiyo, lakini huyo huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukadiria kuipata kheri iliyokuwa bora zaidi ya hiyo. Lakini kuna wale ambao wamepata watoto, wale watoto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufikia umri wa miaka 5 au miaka 10, Mwenyezi Mungu akawachukua, kwa maana mtoto anakufa kabla ya mzazi. Mzazi anahuzunika kwa maana nimemkosa mwanangu, mwanangu ambaye angekuja kunilea. Ndugu yangu, usihuzunike, Mola wako ana uwezo mkubwa sana juu yako. Wallahu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Mola wako Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila jambo ana uwezo na ni qadir, amesifika kwa sifa hiyo, mkamilifu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna akmalul kamali isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekamilika, Allah amenawirika, Allah ana uwezo mkubwa sana. Ukifikiri uwezo wa Mola wako, naamini utakaa katika njia ya haki, hutakuwa mwenye kunungunika, hutakuwa mwenye kughadhibika. Na ndugu yangu, hali ya maisha yakiwa magumu juu yako, ndugu yangu, usihuzunike, usifadhaike. Ndugu yangu, uwezo wa Mola wako upo. Mola wako anakuona katika kila hali. Mola wako amekukadiria katika maisha yako. Kila mtu ana wakati wake na kila mtu ana zama zake. Tukubaliane na hilo, tusikatae kudra ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni muweza sana. Ukikubaliana nayo utaishi katika ulimwengu kwa salama na amani kwa binadamu wenzio, lakini pia hata kwa wale ambao wasiokuwa wanakufikiria katika mambo hayo, kwani Mola wako Subhanahu wa Ta'ala atawaonyesha uwezo wake. Mwenyezi Mungu ataonyesha uwezo wake, kwa kuwa Mwenyezi Mungu mwanadamu amempa uwezo mkubwa, na ule uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataudhihirisha kwa wale wenye akili timamu, wale wenye kufikiria uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niwahusia ndugu zangu, pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na uwezo wa Mola wetu. Mola wetu ana uwezo mkubwa sana juu yetu. Tufikiri kwa makini, lakini pia tukae katika weledi uliokuwa sahihi, ili tuweze kupata nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani, lakini pia mpaka kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, ala ala, chonde chonde, tutambue uwezo wa Mola wetu. Ni miongoni katika somo la tauhidi, somo ambalo la kumpwekesha Allah, miongoni mwa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah al-Qadir, kwamba Mola wako ni muweza. Allah ni qadir, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila jambo yeye ni muweza. Mola wako ni muweza katika kila jambo. Tulia, Mwenyezi Mungu ataleta katika yale ambayo Allah amekukadiria ya kheri. Lakini pia endelea kumuomba sana Mwenyezi Mungu dua ili aondoshe katika yale ambayo yaliyokuwa ya shari, ili tuweze kukaa katika ulimwengu wa dunia kwa salama na amani. Lakini pia tuende kwa Mola wetu katika akhira tukiwa pia tumesalimika, tukiwa pamoja na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu waliyu tawfiq wama alaina illa albalaghu almubin wal afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.